Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Dada yetu mbora anauliza swali katika hali ya masikitiko, anasema, je, ni muda gani ambao Allah ataanza kuzikubali swala za watu ambao wamezini? Jawabu ni kwamba swala la zinaa ni suala zito, ni suala ambalo ameliharamisha Allah jalla waala, na akaweka adhabu kali kwa yule ambaye ataliendea. Bali Allah ameharamisha hadi njia za kupelekea kwenye zinaa, akasema wala taqrabu zina, msikaribie zinaa. Lakini pamoja na hiyo Allah jalla waala ameahidi msamaha kwa yule ambaye atamkosea yeye kwa dhambi yoyote, imma iwe ni zina au dhambi yoyote ile. Maadamu unarejea kiukweli kwa Allah, basi Allah anakusamehe madhambi yako. Kisha suala la zinaa ni dhambi ambayo haina mafungamano yoyote na suala la swala. Swala ni ibada yajitegemea na zinaa ni uchafu na haramu inayojitegemea. Hakuna kimoja kinachoathiri chengine, yani zinaa haiharibu swala wala swala haiharibu zinaa. Lakini ukishikamana na swala kikamilifu, basi inakuwa ni sababu ya wewe kujiepusha na majambo haya mazito na mengineyo. Kwa hiyo ule uzushi ulioenea baina ya watu kwamba ikitokea mtu amezidi swala haikubaliwi mpaka zipite siku 40 ni uongo ule. Shetani yule amewapambia watu baada ya kuwatia kwenye zinaa awatoe kabisa kwenye Uislamu, waache na swala, ndipo wakatunga maneno yale, lakini hayana usahihi wowote. Kwa hiyo swala zinakubaliwa baada ya kumaliza hilo jambo na kutubia kwa Allah jalla waala. Na tunamshauri kila ambaye ameingia kwenye mtihani huu arejee kwa Mola wake na atubie. Kisha hapo kwenye hilo swali lako umeandika Allah SW S.W. Hii uandishi huo katika majina ya Allah au Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uandishi ambao wanazuoni wameukataza kwa sababu ndani yake pana utovu wa adabu na dhati ya Allah, kama aliandikwa kabla ya maneno hayo ni Allah, au ni utovu wa adabu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama yaliyoandikwa kabla ya maneno hayo ni jina la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa uchache kujiepusha na maneno hayo kwenye kuandika jina la Mtume, kuandika SAW au so ni makosa, kama ambavyo pia kuandika SW baada ya jina la Allah kwa kukusudia subhanahu wa ta'ala pia ni makosa. Kwa hiyo mara nyingine unapoandika Allah akubariki na kuhifadhi na kulipe kheri, ima uache hivyo hivyo, yani usiandike chochote baada ya hilo neno Allah, au uandike subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu wake, usikatishe, kwa sababu utakuwa ndani ukiandika kwa ukamilifu umemtaja Allah, na kila ambaye atasoma hilo swali amemtaja Allah, unapata thawabu sawa sawa na yeye. Ni ushauri huo. Allah akubariki na akulipe kheri na akuimarishe na akupe mafanikio katika dunia na akhera.